Twende moja kwa moja kwenye somo letu. Kumbuka tumekuwa tukiangalia somo la imani ishindayo. Haleluya. Imani ishindayo. Leo ni sehemu, niseme sehemu ya 4, na leo tutaangalia nguvu ya ukiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba wageni wote, kama we ni mgeni au hujamaliza darasa la uongofu wapya, mchungaji pale nyuma anatusubiri. Kama hujapitia darasa la uongofu wapya, naomba simama, nenda pale nyuma, utakutana na Pastor Salome, atakuelekeza ili uweze kuendelea na somo la waongofu wapya. Amen. Amina. Haleluya. Ninamshukuru Mungu. So somo letu ni nguvu ya ukiri. Nguvu ya ukiri. Haleluya. Naamini tulipewa karatasi zetu siku ya Jumapili. Naamini kila mtu umejipatia. Na kama bado tutapewa hapo baadaye. Amen. Hakikisha umepata nakala yako. Ni muhimu sana uende nyumbani uendelee kusoma na kulitafakari. Nguvu ya ukiri. Kumbuka somo letu au kichwa cha mwezi wa 4 ulikuwa mambo yote yanawezekana. Amen. Na tumekuwa tukijifunza kwa habari ya imani. Ukiri ina maana ya kusema sawa na Mungu anavyosema. Amen. Ukiri ni kusema kama Mungu anavyosema. Ni kusema kama Mungu anavyosema. Ni kusema kile kitu ambacho Mungu amesema katika neno lake. Ukiri ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema kwa ajili ya maisha yako katika neno lake. Haleluya. Ni kusema au kutamka sawasawa na alichosema Mungu.
Baadaye simama tutakutumia hii. Sasa sio funguo nimepanda kumbe mama aliotoa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kusema kila alichosema Mungu katika neno lake. Unapokiri ni unakubaliana na anachosema au kilichoandikwa katika neno la Mungu. Unakubaliana na alichosema Mungu kwa habari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mithali 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Maana yake nini? Ulimi au maneno yetu yana nguvu. Maneno yetu yanaweza kuua au yanaweza kusababisha uzima, yanaweza kuuisha. Unaweza kuharibu maisha yako kwa maneno yako. Kuna nguvu katika kinywa chako. Kuna nguvu katika ukiri wako. Maneno yako yanaweza kuua, maneno yako yanaweza kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza kuleta uzima. Haleluya. Ina maana maneno au makiri hasi, negative words. Haleluya. Maneno kinyume, maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sumu ambayo inaua taratibu. Unapokiri kinyume na alichosema Mungu kwa habari ya maisha yako, umeachilia nguvu ya mauti.
Umeachilia sumu itakayoua maisha yako taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So haijalishi, kumbuka tumekuwa tukiangalia somo la imani. Amen. Na Warumi 10:10. Mtu huamini katika moyo wake. Warumi 10:10. Tusaidie Warumi 10:10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Haleluya. So kwa moyo mtu huamini. Amen. Haleluya. So haitoshi tu kwamba umeamini jambo, umeamini katika moyo wako, umeamini kwa habari ya uponyaji, umeamini kwa habari ya mafanikio. Haleluya. Haitoshi tu kuamini. Lazima, anasema kwa kinywa hukiri kupata. Bwana Yesu asifiwe. So unaamini kwa moyo, lakini unakiri kupata. Amen. Makiri ni kama askari anavyofyatua risasi. Amen. Risasi ikiwa ndani ya bunduki unaweza tukatembea nayo, hauna shida. Amen. Lakini inakuwa hatari wakati zile risasi zinafyatuliwa. So unapokiri, ndio umeamini kwamba nimepona, umeamini, imani iko moyoni. Amen. Lakini lazima ukiri ili upate wokovu. Haleluya. So unapokiri ni kama unafyatua zile risasi. Amen. Sasa unaitendea kazi neno, yani neno la Mungu linaanza kukufanyia kazi maana umelitoa. So haitoshi tu kuweka jambo moyoni, kuamini, kujua neno la Mungu. Haleluya. Kwamba Mungu limesema nini kwa habari ya afya yangu? Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Lazima ufyatue risasi. Haleluya. Lazima litoke ili upate wokovu, ili upate uponyaji, ili upate mafanikio. Lazima litoke katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. So unapokiri, Biblia inasema kwamba tuwe na ngao ya imani. Amen. Ili tuweze kuzima mishale ya moto. Haleluya. So unapokiri ni unazima mishale ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Unapotamka ile neno, kumbuka Daudi na Goliati. Aliyeanza kutishia wakati wameanza kukabiliana alikuwa ni Goliati. Akamlaani kwa majina ya miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So unapokiri, Daudi akunyamaza. Amen. Naye akakiri. So unapokiri ni una counter attack. Yaani zile mishale ambayo adui anakurushia na wewe unarusha za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba zote, kinywa kimya au mtu aliyenyamaza ni hatima iliyonyamaza. Kama hutaki kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako, nyamaza tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda kazi na watu wanaokiri, wanaotumia vinywa vyao. Mungu amekupa kinywa kama silaha. Anasema walienda wakahubiri kote kote. Walikuwa wanaongea, walikuwa wanatangaza neno la Bwana. Mungu akienda pamoja nao, Mungu akitenda kazi pamoja nao. So ukitaka Mungu umuone Mungu akifanya kazi, akitenda kazi, sema kama anavyosema. Haleluya. Usinyamaze, fungua kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Haleluya. So haijalishi una imani kiasi gani, kama haijaweza kutoka hauwezi kupata wokovu. Amen. Haleluya. Kama kuna mashambulizi makubwa ambayo shetani anaweza kufanya kwako ni kukufanya wewe unyamaze.
Haleluya. Usiongee chochote, nyamaza tu. Au uongee kinyume. Au uongee unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tayari adui amekushinda. Hatutashindwa katika jina la Yesu. Hatutashindwa katika jina la Yesu. Haleluya. Wakorinto wa pili 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili 4:13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo tuanena. Amen. So tumeamini. Kinachoonyesha kwamba tumeamini ni nini? Ni pale tunaponena. Amen. Kinachoonyesha kwamba umeamini kweli kwamba Mungu amekuponya, tutajuaje? Kwa makiri yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Daudi, tunaona nguvu ya ukiri katika kitabu cha Samuel 17. Daudi alipokuwa anakabiliana na Goliathi. Wakati ameongea pale kwa ndugu zake, wakamwambia wewe umeacha nani kondoo wale wachache? Kwa nini wewe una kiburi? Haleluya. Lakini alikuwa anakiri alichokuwa, alikuwa anaongea alichokuwa anajua, alikuwa anajua. Amen. Maana alisema niliua simba, nimeua dubu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakumwamini, wakampeleka kwa mfalme Sauli. Akaenda akamwambia Sauli, moyo wa mtu yeyote usizimie. Haleluya. Nitakwenda kukabiliana na Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya ukiri. Ukijua hii siri, mtu wa Mungu, shetani hata kuweka chini hata siku moja. Haleluya. Hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuangalie kinachofuata kwa sababu ya muda wetu. Amen. Mathayo 12 mstari wa 34. Tuanzie 33. Mathayo 12 mstari wa 33. Fanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Haleluya. Tunaangalia kilichoujaza moyo, kinywa ndicho hukinena. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au fanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Tuendelee. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo. Haleluya. Kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. So kama una struggle kutamka au kukiri neno la Mungu, amen, jua kwamba tatizo liko moyoni. Kilichoujaza moyo wako. Anasema kinywa cha mtu yanena ya ujazayo. So yanayotoka ni ile overflow. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kilichoujaza moyo wako ndicho kitakachotoka katika kinywa chako. So ukijikuta hauwezi kukiri, hauwezi, sasa nitaongea nini? Ujue kwamba hakuna kitu moyoni. Hakuna neno moyoni. Amen. Una struggle kwa nini? Tumeambiwa tukiri, kwa nini mimi sikiri? Usijishangae. Ni kwamba huku ndani hamna kitu. Ni tupu, hauna neno la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Au unataka kukiri, dakika moja mimi nina nguvu, dakika nyingine hivi kweli inakuwaje? Jua kwamba kilichoujaa moyo wako ni wasiwasi. Watu wa Mungu, haleluya. Hatuna shortcut. Lazima ujaze moyo wako neno la Mungu. Kuna watu niliwauliza juzi, leo siku ya Penueli ngapi? Siku ya 10. Leo tunasoma mistari gani? Wananiangalia kwa macho, hawajui.
Mungu akusamee. Tumeambiwa tuna maandiko ya kusoma kila. Hebu mwangalie jirani yako. Ni kweli unasoma maandiko? Haya, kama unasoma kweli, leo tunasoma kitabu gani? Atakwambia Waefeso. Tuko ngapi? Luka ngapi? Hapo sasa. Kuna mtu hajawahi kuanza Mathayo 1. Leo ni Penueli, siku ya ngapi? Anza kutubu, mtu wa Mungu, anza kutubu. Acha, anza kutubu. Hakuna shortcut. Utakiri Penueli mpaka siku ya 40. Kama wewe ni mtupu moyoni, mtu wa Mungu, hautakaa kuona chochote. Haleluya. Nini kimeujaza moyo wako? Kilichojaza moyo wako hicho ndicho kitakacho kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuendelee kusoma 34, 35. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa. So swala hapa ni akiba. Una akiba aina gani ndani yako? Amen. Je, ni mtu kama we ni mtu tu unaongea mambo ya wasiwasi wasiwasi, jua kwamba ni wasiwasi ndio kimejaa ndani ya moyo wako. Garbage in, garbage out. Haleluya. Hata ujifanye vipi, lazima tu utasema kilicho ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Garbage in, garbage out. Kuna wakati baba alikuwa anatuuliza kila siku, leo umeoga? Leo umeoga? Yaani leo umesoma neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu tunanuka. Tangu Penueli uanze haujaoga. So kitakachokutoka ni mambo mabaya. Mdomo wako utakuwa unanuka. Bwana Yesu asifiwe. Sikia siku moja kwamba kuna madaktari sijui ni wa watoto. Haleluya. Kumwambia mtoto tumbo linamuuma, anakuambia kwanza hebu tuangalie kinywa chake. Fungua mdomo wako tuangalie. Haleluya. So kama kuna ugonjwa kwenye maisha yako, kwanza angalia kinywa chako. Haleluya. Umeoga, umejitakasa. Neno la Mungu linatutakasa. Neno la Mungu linatutengeneza. Neno la Mungu linatujenga. Bwana Yesu asifiwe. Usipooga na neno kwa neno la Mungu utakuwa unanuka. Kila ukifungua tu kinywa chako watu wanakimbia. Maana ukitakuwa kinakutoka wasiwasi, hofu, haleluya, maisha mabaya, uchumi umeshuka, sijui itakuwaje, kesho tutaishije. Mtu wa Mungu, hata ujapo upokee kila kitu utakachosikia hapa na utendee kazi neno la Mungu ni bure. Na ujazi neno la Mungu katika moyo wako, hakuna kitakachoendelea kwenye maisha yako. Ukitaka kuona nguvu za Mungu, amen, jaza neno kwenye moyo wako na ukiri neno la Mungu kila siku. Sema amina. Haleluya. Mtu mwema katika akiba njema. So hakikisha una akiba njema. Haleluya. Neno la Mungu linaitwa nini? Good news. Yaani ni habari njema. So ukijaa neno, umejaa nini? Habari njema. Haleluya. Ukijaa neno umejaa akiba njema. So weka akiba. Kuna siku ya mateso, kuna siku ya dhiki, kuna siku utakabiliana na changamoto. Haleluya. Utasema nini? Kama hauna kitu kwenye akiba yako, kinywa chako kitakuponza. Bwana Yesu asifiwe. So jaza neno kwenye akiba. Amen. Mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Tuendelee mpaka sasa, tuendelee 36. Basi nawaambia kila neno lisilo maana.
Watakalolinena. Anasema lisilo. Bwana Yesu asifiwe. So jiulize, huwa unatamka nini? Huwa unakiri nini? Maneno yako yana maana? Bwana Yesu asifiwe. Yana maana? Yasiyo na maana ni maneno ambayo hayajengi, hayakujengi. Utagundua siku zote maneno unaongea tu hayana maana. Hakikisha yanayokutoka yana maana. Haleluya. Yanakujenga, yanamjenga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Mungu tusaidie. Mstari wa 37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahesabiwa. Hajasema kwa matendo yako, kwa maneno yako. So tutahukumiwa kwa maneno yetu. Mungu turehemu katika jina la Yesu. Haleluya. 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 So ukiongea vibaya utafanya vibaya. Ukiendelea kuongea ugonjwa utaumiliki ugonjwa. Unachokiongea unamiliki. Haleluya. Yani you possess, yani unamiliki. Haleluya. Chagua maneno yako. Usitupe tupe tu maneno ovyo ovyo. Tumeambiwa tutahukumiwa kwa maneno yetu. Haleluya. So Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Una possess, unamiliki unachokiongea. Kila siku najisikia hivi. Leo kichwa, kesho mkono, kesho mguu. Sawa unajisikia, lakini unaongea nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tamka anachosema Mungu. Haitoshi tu kusema mimi sitaumwa. Mungu amesema wewe utaumwa. Amesema nini? Kwa kupigwa kwake sisi tumekiri kilichoandikwa. Sio tu ukatae. Unajua kuna vitu unafanya kwa akili yako. Haleluya. Sawa, sijasema sio mbaya. Sitaumwa, sitaumwa kwa jina la Yesu, sitaumwa. Mungu amesema nini? Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Utagundua kuna wakati, kuna mahali shetani ametuibia sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu haujajaza neno moyoni mwako. So haujui, unajua tu Mungu hataki niumwe. Kwa hiyo nitakiri tu siumwi, sitaumwa kwa sababu ninajua Mungu hataki niumwe. Lakini je, unajua alicho Mungu kimeandikwa nini? Kimeandikwa nini? Kama hujui kilichoandikwa bado shetani atakuibia sana. So haitoshi tu kukataa sitaumwa kwa sababu sio mapenzi ya Mungu kuumwa. Mungu amesema nini kwa habari ya hiyo hali yako? So una kazi ya kukaa chini na kusearch. Kukaa chini na kutafuta Mungu umesema nini, na unakiri exactly, yani kile kile alichosema Mungu. Sema amina. Sema amina. Kipengele kingine, sema unachoamini. Sema unachoamini. Haleluya. Sema unachokiamini. Pale kwenye katika kipengele cha pili ambacho tumeongelea kilichokujaa moyoni, kuna andiko katika Ayubu 23:12. Ayubu alisema kitu cha muhimu sana pale. Anasema, nimeathamini maneno ya kinywa chake Yaani nimethamini neno la Mungu kuliko chakula changu cha kila siku. Ayubu 23:12. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi. Sema zaidi. Sema zaidi. Zaidi ya riziki yangu. Kwa tafsiri nyingine, zaidi ya chakula changu. Baba alituambia kuhusu, nafikiri ni Smith Wigglesworth ama ni nani. Kila mara akialikwa mezani anaenda kula nyumbani kwake. Amen. Amewekewa chakula hapo. Kwanza anashika Biblia. Amen. Nasoma kwanza mstari. Chapter 1. Yaani chakula kiko hapo, una njaa. Watu wa Mungu, kuna vitu tu lazima ujilazimishe kufanya. Mwili hautaki, lakini lazimisha kufanya. Amewekewa chakula hapo, njaa inauma, lakini anasema nimeathamini maneno yako kuliko chakula changu. Ngoja kwanza nimalize sura moja, alafu niendelee. Kuna watu wanacheka kwa sababu ni mtihani. Unaweza kufanya hivyo? Jizoeze basi. Jipe tu hata siku 3. Haleluya. Njaa inauma. Subiri kwanza, subiri kwanza, nitasoma baadaye. Nasikia usingizi, subiri kwanza, nitasoma baadaye. Hivyo ndivyo shetani anatuibia. Haleluya. Unashangaa Penueli imeisha, hujafungua Mathayo 1. Subiri kwanza. Na acha nifungue kwanza. Nimeathamini, anasema nimeatunza. Tafsiri ya Habari Njema anasema nimeathamini maneno ya kinywa chake, maneno yake zaidi ya riziki yangu. Haleluya. Mtu wa Mungu, weka vipaumbele vyako vizuri. Neno la Mungu ni kitu cha kwanza. Kabla hata hujaingia kwenye maombi, weka kuni kwanza. Haleluya. Haleluya. Maombi yako hayatakuwa mepesi kama umejaa neno la Mungu. Amen. Makiri yako hayawezi kusukuma chochote kama wewe ni mtupu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utawaambia mlima huu ng'oka. Kama wewe ni mtupu, hauna neno la Mungu, mtu wa Mungu, utakuangalia huo mlima utazidi kuwa mkubwa zaidi. So jaza moyo wako na neno la Mungu. Okay, twende kinachofuata, sema unachoamini. Amen. Sema unachoamini. Ukiamini kweli ya neno lililo moyoni mwako, kinywa chako kitakiri. Amen. Tumesoma Warumi 10:10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Amini kwa moyo, sio kwa kichwa. Amen. Unajua information, tunapopata taarifa, kwanza linakaa wapi? Kichwani, akilini. Amen. Ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia na sio mara moja. Kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Amen. Na Baba alituambia kusikia ya pili ni kuona, na huja kwa kulitafakari. Bwana Yesu asifiwe. So unaposikia kwanza ni kama umepata information, umepata taarifa. Kwanza linaingia kwenye kichwa chako, akilini mwako. Sasa unapoendelea kusikia tena na tena, unaendelea kutafakari. Haleluya. Unatafakari lile neno, unaendelea kuona, hapo ndipo linaingia sasa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema usipate tu ikabaki kichwani. Ndio maana sio afya kusikia neno mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata tuko kwenye ibada ya leo, hakikisha unaenda kusikia tena na tena. Mahubiri yetu kila siku yapo mtandaoni. Amen. Hakuna kinachokuzuia wewe usiende tena na kusikia tena na tena na tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ikiingia tu akilini bado haijatosha kukufikisha mahali pa kuamini zaidi ya hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa tu akilini bado tumeambiwa kwamba Akili zako tu, unapoamini kwa akili zako tu, utataka ushahidi wa mwilini. Amini moyoni. Kuamini moyoni ni kukubali yaliyoandikwa kwenye neno la Mungu tu, sio kile unachokiona karibu nawe kwa kudhihirika mwilini. Amen. Tuangalie Marko 11 mstari wa 23. Marko 11 mstari wa 23. Marko 11:23. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Haleluya. Asitie shaka moyoni, aamini kwamba hayo asemayo yametukia. Amen. Na unaweza kusema mara moja umeamini. Biblia inatuambia ukitamka, unapokiri, amini kwamba kile ulichosema yamekuwa. Hata kama hujaona kwa macho, amini kwamba umepokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Now, unapoamini, umekiri, umeamini kwamba kile nilichosema yametokea, usiachie hapo. Amen. Endelea kukiri. Endelea kusema. Bwana Yesu asifiwe. Unapokiri ni kama unalisogeza. Haleluya. Unapoendelea kukiri unalisogeza, linaendelea kuja. Muujiza wako unalisogeza. So haitoshi kukiri mara moja. Kama unaamini utaendelea kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini utaenda, hautaacha kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Mimi nimepona. Unajiona umepona. Haleluya. Hata kama kwa macho bado unajisikia hali fulani, lakini unaamini. So utaendelea kukiri. Unapoendelea kukiri unaisogeza muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema asione shaka. So ina maana hakitafanyika mara moja automatically. Kuna wakati ambapo unaweza kupata shaka kwa sababu hujakiona. Lakini anasema ukiendelea kukiri kwa sababu umeamini, usione shaka. Amen. Sio kama tunaelewana. Kama unanipata sema amina. Kuna kipindi unaendelea kukiri lakini haujakiona. Mungu anasema hata kama hujakiona usione shaka. Amen. Usiwe na shaka. Endelea kuamini, endelea kukiri. Unajua unapokiri inaitwa calling forth, yani unaita. Unapokiri unaita hicho kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Baraka na Pastor Pascal wamekaa mbele yangu. Nikisema Pastor Pascal, wewe utaitika? Yeye ataitika. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, unachokiita ndicho kitakachoitika. Haleluya. So endelea kuita. Kukiri unaita. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amina. Kwa sababu ya muda wetu. Haleluya. Tuendelee kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliita nuru na nuru ikaja. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Haleluya. Sura ya kwanza. Ukisoma mstari wa 6 anasema Mungu aka, mstari wa 9 Mungu aka, mstari wa 14, mstari wa 14 Mungu aka, mstari wa 20 Mungu aka, mstari wa 24 Mungu aka, mstari wa 26 Mungu aka Haleluya. Kwa nini wewe uache kusema? Angalia mstari wa 31. Mstari wa 31 anasemaje? Korabashakata. Alisema, alisema, alisema hadi akaona. Sasa unasema mara moja tu na unaachia hapo. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, na mwishowe akaona. Utaona katika jina la Yesu. Utaona katika jina la Yesu. So usikate tamaa. Usione shaka. Haleluya. Sema na utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alihitaji kusema mara nyingi na mwishowe akaona. Bwana Yesu asifiwe. So sema na utakiona katika jina la Yesu. Haleluya. Kipengele kingine tuangalie, kiri kwa ujasiri. Amen. Kiri kwa ujasiri. Na kinywa chako ni silaha. Amen. Ni silaha. Hujapewa tu kwa ajili ya kula chakula, kula chapati na supu. Kinywa chako ni silaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita vya kiroho. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Luka 21 mstari wa 15. Luka 21 mstari wa 15. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Amen. Ni kwamba Mungu atakupa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na hekima ya Mungu tunapata katika neno la Mungu. Anasema hiyo hekima maadui zako, watesi wako hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. So unapoendelea kukiri alichosema Mungu, shetani hawezi kuipinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So shetani kila mara atakutishia ili unyamaze, akufunge mdomo. Anajua kabisa ushindi wako upo katika ukiri wako. Unapokiri umempinga. Unapokiri umemshinda. So atakachofanya, atafanya kila kitu wewe unyamaze au kiri sawasawa na hali yako unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So usinyamaze. Maana shetani naye anasema, si unajua? Farao alisemaje? Akasema nitafuata. Haleluya. Akasema nitafuata. So shetani naye anasema na atakutishia, ataleta hiyo hali kuchanganya kidogo ili kukutishia usiongee. Wakati yeye anaongea, haleluya. Anasema lakini anakutishia ili unyamaze. Hii hali kweli mbona kama inakaa hivi? Umekaa tu kimya. Sio fungu lako kwa jina la Yesu. So anavyosema na wewe sema. Goliath alisema, Daudi hakunyamaza. Goliath alisema, Daudi akasema. So shetani anasema utakuwa tasa, wewe unasema mimi nitakuwa fruitful. Haleluya. Haleluya. Shetani anasema wewe utakaa ukuolewa, mimi nitaolewa. Haleluya. Tazama, Mungu anasema hapana atakayekosa mwenzi. So shetani anaongea, wewe na wewe ongea. Na sauti yako iwe juu kuliko ya shetani. Haleluya. Wewe unanong'ona wakati shetani anapiga kelele. Ndio maana unamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. So sauti yako iwe juu. Anasema sitakufa. Ina maana Daudi alikabiliana na mauti. Amen. Kuna hali hatari sana ambazo Zilikuwa zinamkabili Daudi. Sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo ya Bwana. Unafikiri ilitoka bure bure hilo neno? Alikuwa anakabiliwa na mauti. Haleluya. Amezungukwa na maadui. Anaona mauti hivi macho kwa macho. Lakini akasema sitokufa. Wakati mwingine usiangalie, funga macho ili unapokiri unaona zaidi ya unachokiona kwa macho. Haleluya. Sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo ya Bwana. Haleluya. Kuanzia leo utafungua kinywa chako katika jina la Yesu. Hautanyamaza tena katika jina la Yesu. Haleluya. So kiri kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuhusu Ayubu, licha ya maafa yaliyompata hakutenda dhambi kwa midomo yake. Haleluya. Hakutenda dhambi. Ayubu 2 mstari wa 10. Ayubu 2 mstari wa 10. Na dakika 5. Ayubu 2 mstari wa 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Haleluya. Tafsiri nyingine anasema katika hayo yote Ayubu anasema hakutamka neno lolote la kumkosea Mungu. Amen. Hakutamka neno lolote kinyume. Hakutamka neno lolote la kumkosea Mungu. Ayubu 19:25. Ayubu 19 mstari wa 25. 19:25. Amen. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Amen. Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Haleluya. Na Ayubu alikuwa anakabiliana na mambo mazito sana. Amen. Lakini katika hayo yote hakumkosea Mungu kwa maneno yake. Hakuruhusu kinywa chake kutamka kinyume au mabaya. Hakumkosea Mungu. Hata katika mateso alisema, lakini ninajua mtetezi wangu yu hai. Haleluya. Mungu akupe hekima katika jina la Yesu. Akupe hekima ya kuongea katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawapa maneno ya hekima. Iliyo ni ile mstari tuliosoma kwa tafsiri ya habari njema, ile ya Luka 21. Nitawapa maneno ya hekima ambayo hakuna hata adui yenu mmoja atakayeweza kushindana nayo wala kuupinga. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie la kipengele kingine kwa haraka, kutojali maoni ya watu. Amen. Usijali maoni mtu wa Mungu. Kama unasubiri watu wakuelewe ndio uweze kukiri, utakufa kwa kushindwa. Haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya. Sio mpaka wakuelewe. Watu wengi wanakuwa na hofu kwamba sasa nikisema mimi ni mzima, maana Mungu anasema nini? Walio dhaifu waseme nina. Nikisema mimi nina nguvu na bado nina hali hii, watu watasemaje? Watu watasemaje? Hapo ndio unajaribia muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanajali sana maoni ya watu. Mungu akusaidie usijali maoni ya watu katika jina la Yesu. Anasema hofu yao ni jinsi watu wangejisikia wakinisikia nikisema siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuwa maskini. Daudi alipofika kwenye uwanja wa vita ili kukabiliana na Goliath, alisema nitamuua Goliath. Ndugu yake alimshtaki kwa kiburi. So, of course watu wataona kwamba una kiburi. Amen. Mimi nimefanikiwa. Haleluya. Mimi ni wa juu tu. Mimi sitaombaomba.
Watu watasema una kiburi. Ruksa. Amen. Wape ruhusa ya kusema hivyo. Usisubiri wakuelewe. Haleluya. Anasema alipoletwa mbele ya mfalme Sauli alisitiza, mtu awaye yote asizimie moyo kwa ajili ya Mfilisti, nitatoka na kupigana naye. Unapotangaza siwezi kushindwa, unapanda mbegu ya uzima ambayo itazaa matunda kwa ajili ya kesho yako. Amen. So kumbuka, leo unapanda mbegu gani? Maana unachopanda leo utavuna kesho. Unapanda mbegu gani kwa ajili ya kesho yako? Unasema nini kwa ajili ya kesho yako? Haleluya. Maneno yetu ni mbegu. Kila tunachosema ni mbegu na utavuna. So hakikisha umeweka mbegu mzuri kwenye shamba lako ili kesho uvune mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Asema unaposubiri watu wakuelewe kabla ya kuongea, utakufa kwa kushindwa. Usifikiri kamwe maoni ya watu juu ya neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Tumalizie. Ongea, usihofie chochote. Ongea, usihofie chochote. Sehemu yako tu ni kutamka, ni kuongea, ni kukiri. Sehemu ya Mungu ni kutenda. Haleluya. Sehemu ya Mungu ni nini? Kutenda. Mungu anadhibitisha lile neno ambalo wewe umelikiri kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kama unataka kuona kesho ya utukufu, anza kusema leo. Anza kukiri leo. Unaweza kuunda kesho yako kwa unachosema leo. Tengeneza kesho yako. Tengeneza maisha yako kwa maneno yako. Sema amina. Cha mwisho, usiogope au kataa kuogopa. Amen. Kataa ni kuogopa. Hofu ni mkakati wa shetani kukuonea. Hawezi kukutesa mpaka amekuonea. Ayubu 3 mstari wa 25. Asema maana jambo hilo ni chalo unipata. Anasema nalo linitialo hofu hunijilia. So kitu unachokihofia ndio kinachokuja kwako. So ukihofu una attract. Kitu unachokiogopa unakivutia. So ondoa hofu kwenye maisha yako. Anasema Mungu hajatupa nini? Hakutupa roho ya uoga. Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 7. Mungu hakutupa roho ya uoga bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Kadri unavyoendelea kuongea ndivyo ujasiri unaingia ndani mwako. Amen. Unapoendelea kukiri, unaendelea kufanya nini? Kupokea ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu tutapomkaribisha baba yetu. Karibu baba.
Haleluya, haleluya. Kama hayo makofi ni ya Yesu, yaongezee tena. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wala siwaambii tena tukae, nikiongezea pale nitaharibu. Wangapi mbarikiwa na hilo darasa? Amen. Kwanza ni washukuru sana wote kwa kufika vizuri kwenye darasa la School of Light. Jipige makofi leo. Kimakusudi kabisa tumekusudia kufundisha hili somo la imani. Sasa tumegundua ya kwamba kanisa letu ama mwili wa Kristo hatuwezi kwenda mbali bila kitu kinaitwa imani. Maisha yetu yanaamliwa na imani.
Tunaweza fundisha kila kitu, kama hatujafundisha imani hatuwezi kwenda mbali. Maana inachukua imani tu kupata chochote kutoka kwa Mungu. Na muhula huu kama wiki mbili tatu tutakuwa tukifundisha hili somo la ukiri. Sababu jua kila kitu, kama shetani atakupiga chenga kwenye lugha, amekumaliza. Tumeweza wengi tumekaa katika wokovu. Mimi nimeokoka 95. Natokea 95 sijarudi nyuma wala sijajichanganya, nimedumu katika wokovu. Ni miaka kidogo mingi katika wokovu. Lakini kila siku nashangaa, sijajua bado. Yaani sijajua bado. Nasoma mistari mingi kila siku ya Biblia, najigundua. Na unajua inapofika kwa Mungu, zaidi ya unavyomjua Mungu ndio zaidi utajua haujui. Yaani Mungu anaongezeka kila mara. So mtu wa Mungu, hili ambalo tumejifunza leo, bado kuna maeneo mengi, na Mungu akubariki mama kwa kutufungulia hiyo pazia. Nina kuhakikishia kwamba ukibadilisha lugha utabadilisha maisha. Yaani vile unavyosema tu. Ukijua tu kuongea, uchumi utaubadilisha. Anakotupata shetani pale pale pa ukiri. Amemalizia pazuri, kukiri kwa ujasiri. Sio tu kukiri, kukiri kwa ujasiri. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 3, walihubiri kwa ujasiri, Mungu akadhibitisha kile walichokisema kwa ishara zilizofuatana nalo. So ni kile unachosema kwa ujasiri ndicho ambacho Mungu amfanya nini? Anadhibitisha. So darasa linaendelea wiki ijayo, hakikisha umekuja. Unajua wakati mwingine tuna hii lugha hapa, wengi wanasema mimi ni mzima sana, na mimi ni tajiri sana. Wakati mwingine wengine hawaelewi kwa nini, lakini tutakapokuwa tukienda deeper kwenye hili somo utajua kuna mambo tunahitaji kubadilisha maisha yetu. Kuna wakati unasema unaumwa, unasema anyway, acha tu niseme ukweli. Wacha niseme nini? Wacha tu niseme ukweli. Ina maana ya kwamba kila ulichokuwa ukiamini ni uongo full time. So unataka kusema ukweli. Unajua ugonjwa wangu. Hapo sasa unaanza kuongea ukweli. Ugonjwa wangu. Ina maana unaamini katika ugonjwa zaidi ya unavyoamini katika uponyaji na afya. Na tukianza tu kubadilisha namna tunaongea, environment inayotuzunguka itabadilika. Maana tunatengeneza mazingira kwa maneno yetu. Ushawahi kuingia kwenye nyumba ambayo kuna ugomvi, hamna amani? Yaani hata bila mtu kuongea utajua tu hali ya hewa vile ilivyo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno, unaingia kwenye nyumba matusi, utajua tu hali ya hewa hata bila mtu kuongea. Hali ya hewa yenyewe inakwambia. Lakini ukiingia kwenye nyumba ambayo watu wanajua kuongea, utasikia tu hali ya hewa inavyokupokea. Tunatengeneza hali ya hewa kwa maneno yetu. Sema amina iliyo hai. Mungu atupe neema ya kutendea kazi tulichosikia. Haitoshi kusikia tu leo, na ndio sababu amesema kitu ya kwamba haujui kitu kama umesikia mahubiri mara moja. Yaani haujui bado kama umesikia mara moja. Maana imani huja kwa kusikia na kusikia. Na kuna watu wanahitaji kusikia mara kadhaa, yani mara mingi ndio uweze kupata. Na mtumishi mmoja akasema, nimesikiliza ujumbe wa mtumishi huyu mara 50 ujumbe mmoja, lakini bado sijapata kila kitu ambacho alikuwa anajaribu kusema. So mtu wa Mungu, wokovu sio wa walele mama. Wokovu ni wa watu wa bidii. Kama unataka kufaidi, unaweza kuishi tu maisha ya kawaida. Unajua kuishi maisha ya kawaida hutumii nguvu nyingi. Hii ni kawaida, lakini ukitaka kufaidi upate mafundisho. Na leo tutahakikisha ibada itaisha kwa muda. Haleluya. Lakini naamini hata asubuhi ya leo kuna mtu amedaka kitu. Hata kama tungesema basi Mungu wa amani, kuna kitu kimefanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikutie moyo sana, na pia umpate mwanaridima mwingine Jumapili ijayo tuwai, ili tukaweze kusikia na kusikia.
ili tukaweze kuimarika katika imani. Tutaendelea na somo ya pili ya ukiri. Naamini Mungu atatupeleka juu kutoka hapa tulipo. Ninakuomba uende ukatendee kazi yale uliyosikia leo, ili muda sio mrefu utakuwa ukishuhudia wema ambao Mungu ameufanya kwa sababu umejua kutumia kinywa chako. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu, ninawakabidhi watu wako kwa neno lako na kwa neno la ushuhuda wako ambalo linaweza kuwajenga. Acha neno hili liwajenge na kuwapa urithi wao, kuwapa haki zao, kuwapa baraka zao, Baba, katika watakatifu. Acha kwa neno hili maisha yao, uchumi wao, ndoa zao na kila kinachowahusu kibarikiwe katika jina la Yesu. Asante maana unaponya kila kinywa ambacho kimemkosesha yote mahali hapa. Ponya kila kinywa kwa damu ya Yesu Kristo, na uweke neno lako katika kinywa cha kila mmoja katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.